Jamani, bila kusahau kwamba tuko na Max Media, natazama Max Media. Max Media hawana mbambamba, so shida zao niko nao hapa. Yaani wenyewe kokote unapotaka wanakufuata. Sema wote ni kicheko. Max Media.
Mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Shukrani kwa wewe ambaye tayari ushakuwa memba wa Max Media. Kama bado huja subscribe, tafadhali bonyeza maneno mekundu upande wako wa kulia yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele, na ukifanya hivyo wa kwanza kabisa kupata zile information zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Unaambiwa Zuchu mtoto wa Khadija Kopa amempeleka Diamond Platnumz Zanzibar ukweni. Hii yote imekuja baada tu ya Diamond Platnumz pamoja na machawa wote ambao unawafahamu wewe, machawa wanao mzungumzia Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine, kufunga safari kwenda Zanzibar kula bata na kufanya pati na kufanya shughuli zozote zile ambazo unafahamu wewe. Lengo lake kubwa ni kwamba Diamond Platnumz ameenda ukeni kutoa posa kwa mama Khadija Kopa. Unavyosema mapenzi siku zote, zungumza kwamba mapenzi yana nyanja nyingi sana. Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamezama mazima kwa mwanamuziki Zuchu, mwanadada ambaye ni mtoto wa Kizanzibari, mtoto ambaye anafanya vizuri sana katika record label ya WCB Wasafi, na pia ni msanii wa kike ambaye anazungumzwa kwa namna moja ama nyingine kutokana na umaridadi wake ambao umetokea baada tu ya kuwepo katika record label ya WCB Wasafi. Zuchu amekuwa ni miongoni mwa wasanii pendwa sana katika record label ya WCB Wasafi wa kike, na kubwa na siri kubwa ni kwamba kwa sababu Diamond Platnumz anatoka naye kimapenzi, ndio maana Zuchu ameendelea kutrend, ndio maana Zuchu ameendelea kuzungumziwa, ndio maana Zuchu amepewa airtime nyingi kuliko msanii yoyote yule ndani ya record label ya WCB Wasafi, tofauti na wasanii wote ambao amewakuta. Hii yote ni kwa sababu Zuchu analala kitanda kimoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Zuchu anamjua Diamond Platnumz vilivyo, tofauti na msanii yoyote yule ndani ya record label ya WCB Wasafi. Hayo yote yanafanywa na mwanamke Zuchu ili aendelee kupendwa kwa Diamond Platnumz, kupewa airtime, kufanya vizuri na kuzingatiwa vizuri, tofauti na wasanii wengine ambao wapo katika record label ya WCB Wasafi, kwa sababu Zuchu ni mtoto wa Kizanzibari na pia ni mtoto ambaye amependwa vilivyo na mwanamuziki Diamond Platnumz. Zuchu ni mwanamke ambaye anapanda Rolls Royce ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Popote apoenda Zuchu, basi Diamond Platnumz yupo nyuma yake. Sasa siku leo unaambiwa siri imefichuka kwamba Diamond Platnumz amepeleka posa ukeni Zanzibar, na imefanyika hivyo kwa ajili tu ya kuona kwamba Diamond Platnumz mwaka huu atamuoa Zuchu, mwaka huu Zuchu atakuwa ni mke halali kabisa wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Hayo yote imeweza kujia kwa sababu Diamond Platnumz kwa sasa ameonekana ni mtu ambaye ametulia sana, tofauti na kipindi cha awali alipokuwa kwenye relation ya wanawake wengine ambao tayari ashapita nao au tayari ashazaa nao. Za Diamond Platnumz kwa sasa ametulia sana. Unaambiwa kwamba Zuchu ndiye aliyemkalisha. Zuchu hapendi kushare na mtu yoyote yule, na Zuchu anasema kwamba sipendi kushare makombo, sipendi makombo na mtu yoyote, nikiamua kuwa naye lazima nimtengeneze. Mimi ni mtoto wa Kizanzibari, mimi ni mwanamke ambaye nimefundwa, mimi ni mtoto wa Kizanzibari ambaye nikipenda nimependa na napendwa pale ninapopenda tu. Sasa utajiuliza kwa nini Diamond Platnumz kwa sasa ametulia, tofauti na kipindi alichokuwa na Zari the Boss Lady, alichokuwa na Tanasha, alichokuwa na Hamisa Mobetto. Kwa nini atulie kipindi hiki cha Zuchu? Kwa nini aonekane hana sikendo zozote za kuwa na mwanamke yote tofauti na Zuchu tu nchini Tanzania na bara la Afrika? Kwa sababu Zuchu ni mwanadada ambaye amefundwa na ni mwanadada ambaye anasikiliza na ni mwanadada ambaye anaambiwa vitu vizuri na pia anasema pale ambapo anaona pana kasoro, na pia ni msanii mkubwa na ni mtu maarufu sana. Ndio maana Diamond Platnumz ameamua Kita, na sababu kubwa ni kwamba Diamond Platnumz anawekeza asilimia nyingi sana kumtangaza Zuchu au kumfanya Zuchu aendelee kusikika kimataifa na kitaifa ili aendelee kuwa naye. Hivi karibuni tu Diamond Platnumz ameamua kutembea na Zuchu sehemu nyingi sana. Ufaransa ametembea naye kama mpenzi wake na kama msanii mwenzake ambaye yupo katika lebo ya WCB Wasafi. Hayo yote imeweza kujitokeza kwa mwanadada huyu Zuchu tu. Haijawahi kutokea kwa Tanasha kutembea nje ya bara la Afrika. Haijawahi kutokea kwa Zari the Boss Lady, mama watoto wawili, Mama Tifa, Mama Dylan kutembea na Diamond Platnumz nje ya bara la Afrika. Na haijawahi kwa Hamisa Mobetto kutembea naye nje ya bara la Afrika. Lakini kwa Zuchu ametembea naye bwana, amekuwepo nchini Ufaransa wakishuhudia mnara mrefu kuliko minara yote nchini katika bara la Asia, na pia alikuwepo katika sehemu mbalimbali wakiwa na Zuchu. Na unaambiwa Diamond Platnumz kwa Zuchu hafui dafu kutokana na ufundi wa mtoto huyo, ufundi wa Zuchu aliyofundishwa na mamake, aliyofundishwa na wakongwe, aliyofundishwa na watoto wa Kizanzibari. Ukiamua kudate na watoto wa Kizanzibari, basi utaungana nami kwamba ni watoto mafundi kwelikweli, ni kama wale wanawake wa Tanga au wa Mtwara vile. Mimi nakupa siri tu, ukiamua kudate na watoto wa namna hii, basi utakuja kunipa siri kwamba bwana era bwana uliniambia bwana. Utaweza kushuka na komenti yako hapo chini kama mimi naongopa kwamba watoto wa Kizanzibari ni watoto wa namna gani, watoto wa Kitanga ni watoto wa namna gani, na watoto wa Kitwala wa Kimtwala ni watoto wa namna gani. Wanaume hapa nadhani tunasikilizana, na nyinyi wanawake ambao mnajijua, basi unaweza kwa comment hapo kwamba bwana tunafahamu kwa namna moja ama nyingine. Tunarudi pale pale kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye anatisha kinoma noma na amefundwa akafundika, ndio maana Diamond Platnumz hafui dafu, ndio maana Diamond Platnumz hachepuki, ndio maana Diamond Platnumz hana lolote kwa mwanadada huyo Zuchu. Na hivi sasa unaambiwa Diamond Platnumz amepeleka posa ukeni, amepeleka posa ukweni. Hayo ni maneno yalikuwa ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mama yake mzazi Mama Dangote, akimwambia tunapeleka posa ukweni, kwani hilo ni bata lililokuwepo kwenye boti lililokuwa linaelekea Zanzibar. Unaambiwa boti hizo tatu kama sikosei, ambazo zilisheheni la wote waliokuwepo, hao wote wamemsindikiza Diamond Platnumz Zanzibar. Hao wote wameenda Zanzibar kumsindikiza Diamond Platnumz pasipo kujua. Diamond Platnumz akawaambia tunaenda kula bata, tunaenda kufanya free party ambayo itakuwa ni ya siku moja. Kiingilio kilikuwa ni shilingi 150,000 kwa watu wa kawaida ambao watapanda boti itakayotoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar na kurudi na kuingia kwenye free party hiyo itakayofanyika hivi karibuni. Na unaambiwa Diamond Platnumz alifanya hivyo makusudi ili akienda peke yake watasema kwamba ameenda kupeleka posa, kwani ameamua kwenda na mapapalazi kibao, ameenda na machawa kibao, wakina Ichi Baba, wakina Baba Levo, Isa Azam, machawa wote ambao unawafahamu wewe wa Diamond Platnumz wametinga kwenye boti na wameonekana wakienjoy kinoma noma kwenda Zanzibar kula bata. Na kitu kikubwa ni kwamba Diamond Platnumz amewaficha tu kwa sababu Diamond Platnumz ameenda kupeleka posa kwa mama Khadija Kopa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo zinatrend katika mitandao ya kijamii duniani kote. Bana, leo nimekupa update hiyo na siku ya kesho nitakuletea vitu vizuri. Endelea kubaki hapa hapa katika channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii neno subscribe. Bana, unaliona bata lililokuwepo kwenye boti baharini wa kila bata kabisa kwenye boti ambazo Diamond Platnumz ameamua kuzikodisha kutoka Tanzania, kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar kula bata, na ameonekana kila bata kinoma noma, na kuna baadhi ya wasanii wengi wameweza kuonekana hapo wakila bata kama Baba Levo ambaye ni chawa Pro Max wa WCB Wasafi, pamoja na machawa wengine Isa Azam, Masha Love ni miongoni mwa watu ambao wanamkubali sana Diamond Platnumz, na machawa wote ambao unafahamu wewe wapo kwenye boti na Diamond Platnumz wakila bata. Utawaona wakirudi au siku leo utaweza kufahamu kwa mambo mengi sana.